Poa.
Uko vizuri?
Uko poa?
Hongereni.
Asante.
Hatimaye umepata ushindi leo.
Leo ushindi umepatikana. Si unajua huku hakuna uonevu.
Wadanganyaji hawapo.
Hamna.
No tiki, no problem.
Hamna tatizo kwa sababu kule udanganyifu mwingi kwa marefa.
Nani wadanganyifu?
Abu na Diki.
Wao ndo wadanganyifu.
Wanazunguka sana nyuma, wanaenda kuongea na refa kawapa penalti. Huku hamna vitu kama hivyo, burudani kabisa.
Kwa leo mechi imeenda.
Mechi imeenda vizuri.
Ilikuwa mechi ya namna gani dhidi ya Dodoma na timu Mwamnyeto?
Kwanza ilikuwa mechi nzuri kwa sababu timu ya Mwamnyeto ina wachezaji wazuri na kule kuna wa Dodoma Combine kuna wachezaji wazuri wa ligi. Imekuwa mechi nzuri, burudani nzuri uwanjani.
Pengine mlitarajia mwitikio huu mkubwa wa mashabiki na wadau wa soka?
Tulitarajia kwa sababu naamini Watanzania wanapenda sana mpira na kama hivi sisi tukianzisha matamasha anapokea vizuri. Kwa hiyo mimi nilitegemea hichi kwao kujitokeza kwa wingi.
Nini unamwambia Mwamnyeto kwenye kuandaa matamasha yake? Alifanya Mbeya, akafanya Tanga, safari hii ni Dodoma.
Aendelee kuangalia mikoa mingine kwa sababu ni kitu kizuri kuwapelekea kila mkoa hii burudani.
Kipi kimekuvutia kwenye msimu huu wa tatu wa Mwamnyeto Foundation?
Jinsi ya uongozi wake, jinsi alivyoweka kubadilisha badilisha sehemu.
Penati ya mheshimiwa unaizungumziaje?
Penalti nzuri kapiga kama Cristiano au Messi.
Eh?
Kapiga kama Cristiano au Messi.
Shukrani sana.
Asante.